Hatukupanda gari lile, lile gari liliwahi kuondoka.
Habari zilizokuwa njema ni kwamba mpaka sasa hivi watoto hawa wawili ambao ni John pamoja na Kisoda wapo salama bin salimini. Ninaamini hata wewe umefurahi sana kusikia hivyo. Sasa nikukaribishe tu kuendelea kufuatilia mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Familia, lakini nikukumbushe jambo moja la msingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi na bado huja subscribe ili kuwa mwanafamilia halisi wa familia, sasa nikukumbushe tu bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni hapa hivi chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa familia pamoja na Baba John Film, lakini pia ujihakikishie ya kwamba haupitwi na kila episodi mpya punde tu inapodondoshwa hapa ndani. Yes, asante kwa kusubscribe, lakini tunaweza tukaendelea sasa. Sasa hapa kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo huenda ulikuwa hujafahamu, lakini nipo hapa kukuhabarisha vyema kabisa. Si unamfahamu huyu Remi? Remi ambaye ni mdogo wa Fasheni. Sasa Remi leo amekuja na rafiki yake ambaye ameonekana kuyachamba mazingira ambayo wanaishi kina Remi. Sasa akahitaji aondoke akaende kwa kaka yake, jambo ambalo yeye ameamua kulipitisha kwa sababu anamkubali sana rafiki yake. Lakini habari mbaya ni kwamba kaka yake huyu ambaye ndiye amemuoa bidada mrembo kabisa kuitwa Mdoli, wana bifu, yani kuna bifu la wifi na wifi mtu, kiasi ambacho hata Mdoli mwenyewe aliwahi kumfukuza na kumwambia kwamba hataki kabisa kumuona. Si unajua tena mawifi walivyokuwa na gubu, hao ndio wavunjaji wa ndoa za watu. Sasa wifi mtu bwana, kitu ambacho anakifanya ni kwamba baada ya kuingia anapigwa na butwaa zito, na inaonyesha kabisa hata madogo hawa kwa maana ya Kisoda pamoja na John hawamkubali kabisa shangazi yao, na ndio maana alipokuja wakabiniwa midomo na kope, kumaanisha kwamba kivuruge kaingia ndani. Sasa hii picha imeonekanaje kwa rafiki yake? Ujue mambo ni mazito sana, lakini amini usiamini tu ni kwamba tayari baba yao na kina John atakapofika moja kwa moja ataingilia kati, kwa sababu huyo ni mdogo wake, hivyo hawezi kuruhusu aweze kufukuzwa ndani ya nyumba yake. Na kitakachoendelea humo ndani ni vitimbi tu, kwa sababu watakuwa ni watu wa kushindana. Sasa sijajua wewe shabiki utachagua kukaa upande gani, utakuwa timu Mdoli ama utakuwa timu Remi, na kazi na kuachia wewe. Lakini jambo lingine ambalo tunalishuhudia hapa ni vile ambavyo Sonia anaweza kumfanyia mabaya binti huyu ambaye ni ex wa Kam, na licha ya ex amezaa naye kabisa, ana mtoto naye. Sasa mbaya zaidi ni kwamba hicho anachomfanyia yeye, iko siku naye atafanyiwa. Kama tunavyomfahamu Kam ni mtu wa totos, yani Kam hawezi kuvumilia kuwa na mwanamke mmoja, na yupo na bidada kuitwa Sonia kwa sababu tu ya maslahi, na wala sio kama anampenda kiivo. Hivyo tutegemee muda wote, saa yoyote, Sonia naye atakuja kupigwa tukio ambalo katu hatakuja kulisahau katika maisha yake yote. Na tunaombea iwe hivyo, kwa sababu wengi wetu ninaamini hawampendi kabisa huyu dada wa kuitwa Sonia kwa sababu tu ya tabia na roho yake mbaya aliyokuwa nayo. Yes, andika maoni yako kama kuna lolote baya unamwombea huyu bidada wa kuitwa Sonia. Lakini nataka nikufunulie kitu kimoja hapa. Si unamuona Fasheni alivyokuwa akimkata jicho huyu shoga yake na Remi? Basi kuna kitu kimeingia hapo. Tayari amekwisha kumpenda huyu bidada, na kwa namna moja ama nyingine atataka tu kuingia naye kwenye mahusiano. Guess what? Je, atakwenda kuachana na binti aliyekuwa kwenye mahusiano naye ambaye mpaka sasa hivi walikuwa kwenye mgogoro, ama inakuwaje? Tuandikie maoni yako kuhusiana na mtizamo wako, lakini pia tu nikukumbushe usisahau kabisa kusubscribe.